I started school in Taita. After that, in 1968, I came Mombasa. My father was working in Mombasa in KPA. So I came there, I started school in Mombasa up to Form 4. After I finished that, I came in Nairobi. I was in the army. So I quit the army on...
We'll talk about that a little later. Let's talk about your music as a teenager when you joined the Mombasa International Band. How did that come about?
Oh, that band, Mombasa International, it's our band. We are eight school boys, eight. So from there, I left Mombasa International. Then I came in Nairobi. I started working with Les Wanyika. Les Wanyika.
But first, when you came to Nairobi, you joined the Air Force as an artist, right?
Yes, after that, I joined Les Wanyika, 1983. Yes.
So first was Simba Wanyika and then came Les Wanyika, isn't it?
The first was Simba Wanyika. After Simba Wanyika, I left Simba Wanyika, I went to Les Wanyika.
So Wanyika, you were led by the late Wilson Peter Kinyonga and his brother George Peter Kinyonga in 1983.
And George Peter.
How was that experience with the Simba Wanyika band?
It was good, but I left there because I wanted to be, to become a good musician. So that's why Professor Omari took me. Very.
So then you joined Les Wanyika, led by the late John Gereza. right?
And Professor Omari.
And yes, of course.
Yeah.
And you were involved in the song Lipi La Ajabu.
Lipi La Ajabu, yes. Yeah.
Can you give us a line from the song?
It's a long time.
It's a long time ago.
But I'll try. Okay. Lipi la ajabu kwenu nyinyi ndugu zangu, nikipata tabu, mbona munaona raha? I forgot it. It's a long time.
It's been a long, long time ago, isn't it?
Long time, yeah, long time.
All right, let's talk about that very famous track, Stella.
Okay.
Tell us this story, and you can express yourself in Swahili. Tell us more about it.
Okay, Stella, she was my girlfriend. Alikuwa msomi, anasoma shule. So tukakutana wakati nikicheza Les Wanyika. At that time I was with Les Wanyika Bombers Club. So alikuwa anaishi kwa auntie yake hapo Kenya Science Teachers Training College. So that's where I met her. Tukawa my friend akiwa university hapa Nairobi. And then akapata nafasi ya kwenda Japan. Basi tukawashana kufika Japan akaolewa. Akaolewa na Mjapan. So after that ndio nikatunga nyimbo. Kwa ule kujisikia nimeumia katika moyo wangu. So nikatunga nyimbo Stella.
You were heartbroken.
Yes. Ndio nikatunga nyimbo Stella, kuimba vile nilivyompata na tulivyoishi na jinsi alivyoniacha. So nikatunga wimbo namna hiyo.
But you did everything for her.
Yes.
Huh? You even sold your car.
It is a true story. Yes. Peugeot 504. KAG 126.
And you stayed in touch right through her career in Japan? You were in constant contact with her?
Yeah, we was, but nowadays she's a wife of somebody.
Yeah, no, at that time when she was studying, you were still in contact with her.
Yeah.
So you got a shock when she arrived at the airport, huh?
Yes.
With a child in her hand and her Japanese husband.
And Japan, short man.
So that was the shock.
Yeah.
And that's what inspired you with Stella, which became a very, very big hit.
Yes.
Now, why don't you sing Stella for us? A cappella, right now.
Right now. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu, nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi huko Japani.
Excellent.
That was in 1991 when you first recorded it. Ilikuwa 1991, si ndio?
92, 92, 92.
92.
Yes, I recorded 92.
Alafu
So it became a hit 93.
93.
Yeah.
Alafu hii remix ilikuwa 2021?
Remix, this one remix is last year.
Yeah. Last year.
Last year, November.
Yeah.
Yeah.
That was also, once again, a very big hit.
Yeah.
Now, you've also done a track. We commend you for that song. It was an amazing track, and the remix was also really good, which you gave a reggae feel to that, isn't it?
Yeah.
Yeah, a reggae touch. Now, we ask you, rather, you've also done a track to honor the victims of Mtongwe ferry disaster. Tell us the story, and maybe you can give us a verse from the song.
Okay, Mtongwe Ferry, that song, nilitunga wimbo huo wakati huo ilikuwa ni serikali ilikuwa Moi. Na ilikuwa imepatikana ajali ya Mtongwe Ferry, ile ferry ilipenduka na watu ndani yake. So nilipoimba mimi ikachukuliwa kisiasa. So ikabaniwa huo wimbo, ukawa huko tena mpaka sasa hivi. So hata mimi kama nimeusahau kwa sababu ilibaniwa, ilichukuliwa kama siasa. Unaona? Ukabaniwa. Ikasema kwamba mimi nilitia chumvi kwa ile accident. So hii nyimbo ikabaniwa.
So that was actually banned. Huh?
Yeah, yes. Yeah, Mtongwe Ferry.
But now, I'm sure it can be played now, now that Moi is no longer there.
I think, no, there is no need because they have so many songs.
Yes, so many other tracks.
Yeah, there's no need. Yeah.
Now you're still doing new projects. We have two tracks. One is Jirani Wacha Ubaya.
Yes.
What's this song about? And give us a verse. And another one is Wakesho. Tell us about it and give us a verse of that as well.
Okay, Wakesho, nimemaliza video yake last week. So next week itakuwa sokoni. Hiyo Wakesho.
Oh, very good.
Wakesho, Wakesho historia yake, nilikuwa na msichana mmoja rafiki yangu mbeleni. Sasa yule msichana tukaja tukawachana, tukakosana. Sasa tulipokosana na yeye, kumbe yeye alikuwa bado yuko na ananitaka mimi. So nikapata msichana mwingine. Nikapata msichana mwingine. Sasa yeye kumbe alikuwa analia na mimi, akatafuta watu wako wananifuata fuata mahali mimi niko. Sasa alipotafuta yule mwingine akaleta fujo. Akaleta fujo, rupshu. So akamwaga pombe pale nini na nini, ndio nikaimba hiyo nyimbo. Ndio nikaitunga hiyo nyimbo sasa. Kwa nini nimekuacha na nifuata fuata? Yeah. And it's already a hit song.
So
It's a hit song.
it's a hit song already, yeah?
Yeah.
So which one will you give us first? Jirani Wacha Ubaya or Wakesho?
Let me start with Wakesho.
Wakesho, okay.
Yeah. Maselo na selie na mare mare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Taita, vadabdavele moko hao na mrogu wavele mwasinda, vadabdaveke moko hao na mrogu wavele mwasinda, biko na bahati vadavida yavaibigokie vakidavida, vachiluna vachokwa na vasero vibandilo nisakusa Wakesho wapo irichanga irichanga nalia Wakesho wasikuseke nsige mwendo wa kesho ndukandige mwendo wakwa penzi wa kesho sindi wache niteseke. That's the record.
Very nice. Very nice. And the other one?
Majira kula na sishibi jamani, naoga sitakati huyo huyo jirani yangu ho ananikafako ananiendea kwa waganga, jina langu lipote. Nauliza jirani, nimekosa nini? Unaniendea kwa waganga, jina langu lipote. Nauliza kwa nini, nimekosa nini? Nauliza kwa nini, nimekosa nini?
Very nice. Lovely. You need a round of applause for that as well. And I think they sound very catchy tunes.
Yeah.
And like you said, Wakesho is already very, very popular right now.
Yeah.
So how do you compose your tunes? How are you inspired? Is it all about ex-girlfriends and new girlfriends, or girlfriends that have left you?
Mimi huwa natunga nyimbo
Yeah.
kuangalia vitu, yani vile, unajua mimi nyimbo zangu nyingi ni nyimbo ambazo kuwa za mafundisho, messages, mambo yanayotokea na yale yaliyofanyika na yale ambayo yanatokea. Yani mimi muziki yangu mimi ni kufundisha watu. Unaona, nifundisha watu.
Ndio kipaji nilipewa na Mwenyezi Mungu. So mimi siimbagi nyimbo hivi hivi, hata kama ni nyimbo ya mapenzi iko na maana fulani.
Yeah.
For example like Stella. For example like Stella.
Any lessons of life, si ndio?
Yeah. Stella inakwambia, right now ukipata mchumba wako fulani, si lazima aende Japan kama wangu, yeye ndio Ulaya tu. But you will think, oh, atanifanya kama Fresh Lady, you know?
Yeah.
You see? So mimi nyimbo zangu hata kama nyimbo ya mapenzi lazima inakuwa na maana fulani ya mafundisho. Siwezi kuimba ati mpenzi nakupenda hivi nisipokuona siwezi kulala. Hiyo si vitu kama hivyo. Naimba vitu na maana fulani. Yeah. Na hiyo usia nilipata kwa Professor Omari Les Wanyika. Ndiye alinipa mpigo huo. Unataka kuimba nyimbo uwe mzuri, angalia vitu ambavyo vya kuelimisha watu. Siimbi nyimbo hivi hivi. Nyimbo zangu zote ukifuatilia ni nyimbo ziko na mawaidha. Yeah. Na zitadumu namna hiyo.
Ni message, a message for people across the board, for everyone.
Yeah, messages. Yeah. Yeah.
Yeah. Have you ever done an English song? Or any intention to do an English song?
Nafikiria kufanya.
Yeah.
Nafikiria kufanya.
Yeah.
Kuna moja nafikiria kufanya, kuna moja nafikiria kufanya, natumaini kuanzia mwezi wa tano. Kuanzia mwezi wa tano nitakuwa naweza kufanya hiyo.
And the mix of Swahili and Taita songs?
Swahili and Taita and Kizungu and the other languages in Kenya.
And Taita? Yeah, unaweza fanya a good mix, si ndio? Yeah?
Yeah.
Combination ya Taita, Swahili na English.
Yeah, yes.
With a reggae feel to it.
Yeah.
Freshly Mwamburi.
Yes.
A new combination. Very successful career. Your message for upcoming artists,
Okay,
for a veteran like you, a great musician.
uko na swali zuri sana, nitalijibu kihivi. Music ni kazi, sio starehe. Lakini wengi pengine kama vijana wenzetu wanafanya vizuri, lakini wengine wanachukulia kama starehe. Music ni kazi, na music ni mawaidha na message. Kwanza utunge nyimbo,
Music is serious business, isn't it?
yes, it's a business.
Yes, serious.
It's a business, ni kazi.
And you have to be serious about it. It's not fun.
Yeah, so yeah. Sasa unapotunga nyimbo hiyo lazima unatunga nyimbo ukijua watu wata appreciate. Unaongea juu ya nini? Ukisema unataka kutunga nyimbo kuzungumzia habari ya simu hii, zungumzia habari ya simu watu waelewe unasema nini. Unasikia? Sasa kuna wengine music ya vijana wanafanya vizuri, unasikia? Vijana wanafanya vizuri muziki yao si mbaya. Tena siku hizi kuna urahisi fulani, wanakwenda kwa kompyuta wanatengenezewa beats. Unaona? Sio kama sisi, mimi nikitaka kurekodi naingia kwa studio na wanamuziki wangu na vyombo. Wao ni tofauti. Wanatengenezewa beat, anaweka tu maneno. Unasikia? Lakini yale maneno unaotumia, nyimbo inatoka leo inamaliza tu about 2 months imeisha.
Yeah.
Kwa sababu haina message. So ningeweza kuwaomba nyimbo zao wanazotunga wao wanaweka ni message ambayo itaweza kuwasaidia na kuendeleza mbele.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuona kama hawa vijana anaweza kuwa ana nyimbo kama kwa mwaka mmoja ana nyimbo 30 na zote zote dead stock. You see? Dead stock. Kwa sababu hazina mawaidha.
Yeah, because they don't even go to studios.
Yeah?
Sitting at home,
Yeah. Kwa kompyuta.
kwa computer.
Alafu anaweka tu maneno finished. Na yale maneno anaweka ni maneno ambayo hayana maana. Mpenzi nakupenda sipokuona siwezi kulala. Kwa hiyo unaweza kukosa mpenzi kumwona ulale ukose na usingizi. Hiyo haiwezekani. Nisipokuona mimi siwezi kula chakula. Unaweza kuwa unasikia ukose kula chakula sababu mpenzi. No, haiwezekani. Haiwezekani. So nawaambia hivi, si kwamba yule atakayesikia maneno yangu yatamsaidia. Nawaambia hivyo wanapotunga nyimbo, kwanza siku hizi mambo mengi yametoka kwa vijana. Vijana wanaharibika sana. Kuna madawa kulevya, kuna mambo mengi unaweza kuyatumia kuelimishana wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini na kama ni nyimbo ya mapenzi ukitunga, lakini iwe na maana fulani. Sio mpenzi nakupenda tu, mpenzi nakupenda tu. Hii mambo ilianza zamani, eh? Na unafundisha nani mapenzi? Hata mnyama anajua mapenzi. Eh? Eh?
Now, tell me about recording artists and performing artists, you know? The difference between the two. One, you have recording artists and you have one who is a real performer as well. Now we have a lot of people performing on stage and are getting very popular. What's the difference between the two? If you understand what I'm trying to say.
Nakuelewa.
Yeah.
Hapo kuna tofauti kubwa. Kwa sababu yule anaye perform kwa stage ni kazi anafanya. Na pengine ana perform kwa stage na ni nyimbo ya mtu, sio nyimbo yake. Umeelewa? Anaimba nyimbo ya mtu, anaimba nyimbo Freshly. Kwa mfano Stella.
Yeah.
Si nyimbo yake. Sasa ana perform ile ni kazi, ni kazi tu, anapata risk, you know?
Yes.
Lakini so mtu muhimu ni yule ambaye anarekodi.
Ile ndio muhimu kabisa. Kwa sababu wale wana perform wengine wanacheza nyimbo za watu.
Yes.
Utakuta ni bendi lakini anacheza nyimbo za copyright.
Yeah.
Sasa hiyo haina maana.
Mm-hmm.
Ni kuburudisha tu watu na nyimbo za watu. Lakini mtu wa maana kabisa ni yule composer mwenyewe.
Yeah, a recording artist, a composer who takes a lot of time
Yeah, composer mwenyewe ndio. Yes.
trying to compose those lyrics, the music, putting everything together, going into a studio, you know.
Kutengeneza nyimbo mpaka iwe sawa. Yeah. Yeah. Yeah.
Is he being appreciated by the audience like you?
Yeah.
You know, like I said, performing artists who sing songs of various people, okay?
Yeah.
And they get a response, and like you said, it's work for them and they make money. It's risk at the end of the day.
Yeah. Yeah.
But are people like you being appreciated? Recording artists who put so much effort, and when you go out to perform, is the public appreciating you?
Yeah. Sana sana.
They are, which is good to hear.
Sana sana, yes. Yeah, and I like that.
Yeah.
Nikienda kucheza mahali wananipokea.
Yeah.
Tuseme kama hii Christmas yote nimekuwa Mombasa, nimeenda Meru, nimepokewa kama president, mpaka nimewekewa bodyguards.
People love you.
Yeah. I was being carried like this, like a baby.
Yeah. And do you enjoy performing live?
Yes. Yeah. You know?
And your hit song must be what? Stella?
Yes, Stella, yeah, everybody Stella, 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 everybody Stella, Stella. In the town, when I work in town, oh, that guy, Mwamburi, Stella, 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 you know?
Where is Stella today? Still in Kenya?
Oh, she's in Japan.
She's in Japan.
And today, leo nimeona katika mtandao, amejibu. Amejibu, lakini sio yeye. Imetokea tu. Ni mwanamke anasema, sijui kama kwa simu yako kuna, iko kwa simu yako, lazima iko katika online. Stella fulani anaimba hapo ndani, ananijibu mimi.
Okay.
Lakini but ni friend yake Stella.
Uh-huh.
Sasa Stella mwenyewe bala wajua Stella sio musician.
Mm.
She's a doctor.
Okay.
But that woman ni rafiki yake.
Mm-hmm.
Na she's a musician.
Okay.
So amemconvince kumtuma aweze kunijibu kwamba yeye hana makosa, alikuwa ananipenda, alishuka kwenye ndege akiwa na mtoto wa jirani mwingine Mjapani.
Mm-hmm.
So mimi nikachukulia kimakosa, nika drive gari yangu mbio karibu nipige watu. Yaani mambo mengi, it is your phone, you know. Lakini sasa ikiwa naweza kusema tu kama Stella anataka kurudi kwangu, mimi nimeshaoa. Lakini kama anataka, pale mwisho niliimba I still love you. Pale mwisho I still love you, come back, come back Stella. So kama anataka kuja, ndio sijakataa, lakini kuna conditions.
Oh, you're still ready to accept her back, eh? With conditions.
But you know now since sisi tuliachana na yeye, okay, niko na mwingine nimeoa na mama watoto, niko na watoto. Sasa yule ndio namba 1 sasa.
Right.
Yule ndio mwenyekiti, ndio chair lady sasa.
Yeah.
Sasa kama anaweza kutaka kurudi, itakuwa ni condition pia nitafikiria, na kama atarudi basi itabidi awe namba 2 kama atapenda.
Okay, we'll leave it at that. It's been great speaking to you.
Thank you.
Freshly, you've had a fantastic career.
Yes.
Freshly Mwamburi. Asante sana.
Asante.
Thank you. It's been an extreme pleasure speaking to Freshly Mwamburi, who has given us the iconic song Stella Wangu in 1992, and it was remastered with a reggae feel in 2021. He has been part of a boy band in Mombasa, Simba Wanyika and Les Wanyika, and has been part of the greatest compositions in Kenya. And he has a new track, like rather two tracks, Jirani Wacha Ubaya and Wakesho. Thank you, Freshly Mwamburi. We wait for the next 17th of May to have Stella on high rotation. Thank you for watching. I am Fayaz Qureshi.
Ni nini?
Nimesahau kucheza Loto Moto. Usisahau kucheza Loto Moto. Shinda milioni 2 kila siku kwenye M-Pesa. Chagua.
Lipa na M-Pesa. Paybill number 757070. Account number, andika neno Lotto, kisha weka star na nambari yako ya simu. Weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi 2,000.
Haulali.
Lipa, kisha subiri draw. We lala, nitakutimizia ndoto zako. Milioni 2 usiamini. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB.